Kulikuwa na msichana mmoja hapa
We had one girl around here. Really.
ukimpisha hapa njiani hasalimii watu.
If you pass by her on the road, she doesn't greet people.
Msichana mzuri, nikamvumilia siku nyingi.
A very good girl. So I stayed for long.
Ukipita hapo namwona ndiye huyo anakuja,
If you pass by this place, you see her coming from
ametoka madukani anaenda kwao,
the shopping maybe.
hajui asifiwe ni nini.
She can't even say, praise God.
Na ni msichana mzuri wa mongofu wetu hapa,
And this a very good girl, our own member around here,
ananipita wao.
she will just pass and pass.
Waenda lunch ndiye huyo anapita,
When you're going for lunch, you'll see her passing along the road.
mara nyingine jioni ndiye huyo.
At times in the evening, you'll see her passing.
Siku moja nikamsimamisha, nikamwambia hebu simama, mimi hujanijua, nakujua wewe ni nani?
One day I stopped her on the road. Don't you know me? Who am I?
Wewe ni Mwalimu Rimba. Wewe Mwalimu Rimba.
You are the teacher Rimba, okay?
Sasa huko duniani hata kama unaniona mimi si mwongofu, shikamoo huwezi kuniambia.
Now, even in the world outside there, can't you give me some honor or esteem?
Pengine unanihukumu.
Fine, maybe you are judging me,
Basi sistahili kuambiwa Bwana asifiwe.
and maybe I don't deserve to be told, praise God.
Hata shikamoo huna.
At least saying, how are you?
Hujui wazee kama sisi na wengine unaona hao wanyanya, maana najua hunifanyii mimi peke yangu.
Because you are not only doing for me,
Hawa hawa ndio huulizwa na msichana yule, je, mwamuonaje?
even the rest are the ones to say, because marriage is not caused by your light skin and not your lips with a lipstick maybe.
Maana kuolewa si weupe wako ulionao wala si midomo miekundu ndio kuolewa. Ni heshima.
It's out of honor. That's how marriage comes.
Kamwambia wewe mwana hujui hata Bwana asifiwe.
I told her, can't you say praise God yourself?
Mtu na kwani ukisema Bwana asifiwe nani atakukula?
Who will destroy you when you say praise God?
Hujui hao wazee hao na wapita ndio waomba radhi hawa. Mungu bariki msichana yule.
Don't you know the elders you are passing by without greeting are the ones who will pray for you and bless you?
Akasema samehe, haya kutoka leo uwe na adabu.
She said, forgive me. I told her, I dare you. From today, be mannerful and greet people on the road.
Usalimie watu humu njiani. Haleluya.
Hallelujah.
Akafundishika kawa kumpita anasema Bwana asifiwe.
Then from there, she could greet.
Hakumaliza miezi akaolewa.
She didn't stay for months. She got to marriage.
Mpaka leo ni mama watoto hapa.
Even today, she has her own family.
Hata leo yuko hapa Mariakani ni mama watoto.
Even today, she's just around Mariakani here, having a family.
Maana alifundishika.
Because she received the teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi.
Pride.
Kiburi.
Pride.
Wewe unaona kuolewa ni weupe au ni urembo wa sura
You think maybe you are light skinned or your beauty can bring you marriage.
na msichana ambaye hujisimamii, unaangushwa kila mahali, watamka kila neno.
That is why you are not keeping yourself so good. You are dropped down everywhere. You utter every word out of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo Mungu ndiye aamuruye vijana, yule anafaa yule,
God himself is the one commanding men to see you as a beautiful one.
si urembo wako.
Not your beauty.
Dhamiri zao ndio zinapewa kuona yule pale.
Their mind will be directed to see you as the best one.
Na hawa wanyanya unawadharau hawa, huwapi heshima.
And the grandmothers you are despising, you don't honor them.
Hawa ndio huulizwa na yule, je, yule
They are the ones normally inquired from.
wanasema yule
They'll say, no, this girl is not good totally.
utajua mwenyewe.
Upon you, but no.
Ndio tuona miaka yaenda hapo.
That's why you'll see a lady staying and staying for years and years.
Amen. Wasema huyu si mama aliyenizaa.
Amen. You say, this is not my mother biologically.
Humu njiani hata shikamoo hujui.
On the road, can't you even say hi to people?
Hata mumeshindaje hujui.
Even how did you spend the day? Can't you say that to people?
Hujui hawa hawa ndio watoto wa wajomba huko wameokoka.
Don't you know these people are the ones who have their uncles' children who are saved?
Hata kama hawa hawajaokoka wataulizwa.
Even if they're not saved themselves, but they'll ask.
Kuna msichana tunamuona huko Mariakani.
There's a girl we see in your village.
Huwa mwamuonaje hapo mtaani hapo?
How does she behave in the village?
Asema huyo kweli ana heshima huyo.
They'll tell them. Truly, she has the honor.
Maana hakupiti bila kukusalimia.
Because she can't pass by without greeting you.
Ana adabu.
She's mannerful.
Wewe unasema hawa hawajaokoka hawaambiwi shikamoo.
You say they're not saved, you can't even say hi unto them.
Mimi huwaambia wamama mshikamoo.
I normally greet all around me.
Nawasalimia.
I greet them.
Washikamoo namwambia shikamoo.
Those to say hi to them, I say hi to them.
Marahaba.
Then they respond back unto me.
Na wa Bwana asifiwe namwambia Bwana asifiwe.
And those for praise God, I tell them praise God.
Maana najua hawa ndio waombaji wa kesho.
Because I know they pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Habari zenu.
Hi to you.
Amen.
Amen.
Sote tu wana wa Mungu.
We are all the sons of God.
Wewe wasalimia ndugu yako tu.
You are only greeting your brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Sote tu wana wa Mungu.
We are all a family of God.
Mwenye hajaokoka, mwenye hajaokoka, tu wana wa Mungu.
Those saved, those not saved, we are one family of God.
Tu family ya Mungu.
We are a family of God.
Natakikana tupendane
We ought to love one another across the board and esteeming each other worthy.
na kuhesabiana bora. Huo ndio utakatifu.
That is the holiness.
Na mwenye matumaini
And one with the hope
atajitunza na utakatifu.
shall keep himself from this.
Haleluya.
Hallelujah.
Si waongofu wenzako tu ndio unawapenda, unafurahi.
Not only your saved members around you, you love them.
Sisi sote ni wana wa Mungu hapa.
We are all a family of God.
Mwongofu na amani na watu wote.
We have peace with everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenyewe akose kukusalimia.
One to fail greeting you.
Mtu mwenyewe akose kukupa
One himself not to honor you, but you honor everybody.
la heshima. Lakini wewe unaheshimu watu. Haleluya.
Hallelujah.